Kwa majina naitwa Dr. Sande Aaron Mwakyusa, mganga mkuu wa halmashauri ya mji. Leo tumepita katika kituo cha afya Kasamwa, ikiwa ni kuendelea kuhamasisha wananchi na kuangalia jinsi zoezi la chanjo linavyoenda. Tunashukuru zoezi la chanjo linaendelea vizuri, kwa maana kama halmashauri tuna jumla ya watoto 52,891 ambao tunatakiwa tuwafikie, lakini kwa siku ya jana tumewafikia watoto 12,000. Tunaamini tunaendelea vizuri, lakini nitumie fursa hii kuwahamasisha wakazi wa halmashauri ya mji wa Geita kuwaleta watoto wao katika vituo vilivyopangwa kwa ajili ya kutolea chanjo. Maana kama halmashauri tumetenga maeneo 26 vikiwepo vituo vya afya vyenyewe vya kutolea huduma, lakini zikiwepo maeneo ya ofisi za watendaji wa kata, lakini pia na maeneo ya mitaa, ikiwa na lengo la kuwasogezea wahudumu. Kwa hiyo tuna timu zetu 64 ambazo zinazungukia maeneo haya, na zoezi hili tumelianza jana tarehe 15 na tunatarajia litatamatika tarehe 18 ya mwezi huu wa pili. Ugonjwa wa surua tunaamini ni ugonjwa ambao unazuilika kwa njia ya chanjo, hivyo tunaamini kila mtoto atakayepata chanjo atakuwa ameweza kujikinga na ugonjwa huu wa surua. Kwa hiyo niwaombe, niwahamasishe, niwasisitize wakazi wa halmashauri ya mji wa Geita waweze kujitokeza kwa ajili ya watoto wao kuweza kupata chanjo.
Kwa majina naitwa Melesiana Lucas Michael Bidore. Nipo hapa hospitali, tumetangaziwa jana kwamba kuna chanjo kwa ajili ya kuwakinga watoto wetu na magonjwa mbalimbali. Nawaasa na ninawahamasisha wakina mama wenzangu mjitokeze kwa ajili ya kupata huduma hiyo kwa watoto wetu. Huduma hii ni muhimu sana kwa watoto. Pengine mnaweza mkapuuzia, lakini ni chanjo muhimu sana. Maana hata mimi mtoto wangu huyu nimemleta na ameshapata chanjo tayari.
Anaitwa Emmanuel Mapuli Kisinza. Tunawahamasisheni wote wakina mama na wazazi wote kuwaleta watoto wenu katika chanjo za hizi za surua. Ni chanjo ambazo serikali imeandaa mpango wa kubusti chanjo ambazo watoto walishawahi kupata za miezi 9 na hadi mwaka 1.5. Zipo pia dalili nyingi za huo ugonjwa. Kuna dalili kama kuchemka, kupatwa na upele. Hizo ni dalili ambazo watoto wanaweza wakazipata.